إنما الأعمال بالنيات.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabati ajma'in. Amma ba'd, ndugu zangu Waislamu watukufu, kwanza kabisa namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala alitujalia kukutana katika sehemu hii tukufu katika nyumba yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamuomba Allah atupe afya njema na atukubalie ibada zetu na atujalie katika waja wake wema. Ndugu zangu, ni jambo la furaha kubwa leo kuonana hapa katika sehemu hii tukiwa tuko msikitini tukisikiliza maneno mazuri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa ahadi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba hawatokaa watu katika umati wangu msikitini au katika nyumba ya Allah wakielimishana kuhusu kitabu cha Allah na kuhusu maneno ya Allah, isipokuwa katika kikao hicho watahudhuria malaika na Allah Subhanahu wa Ta'ala anachukua majina yao mmoja mmoja ili kuenda kuwalipa malipo makubwa. Kwa hiyo kwanza nawapa bishara njema ndugu zangu kuwa uko hapa hupotezi muda. Yaani ukikaa msikitini tu hata usisikilize mawaidha, hata usisome chochote, lakini kwa vile uko ndani ya msikiti basi uko kwenye buqatil mubaraka, uko kwenye sehemu ambayo ni tukufu kabisa kuliko kukaa kupoteza muda sehemu ambazo labda kwenye vikao vya kahawa na nyingine. Kwa hiyo Allah atulipe kila la kheri. Ndugu zangu, katika mnasaba huu wa muda huu mfupi ambao tunao, ni vizuri sana tukazungumza katika malengo makubwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwatuma mitume wake. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameleta mitume baada ya kutuleta sisi duniani, akatuletea mitume. Lam yatrukna hamalan, Allah hakutuacha tu hivi hivi, bal arsala ilaina rasulan, Allah akatuletea mtume na akawaleta na mitume kabla yake. Lakini lengo kubwa kabisa mitume pamoja na mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam ni nini? Allah anasema walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Hili ndio lengo kubwa kabisa. Allah anasema tumepeleka kila umma mtume. Kila wakati na zama Allah alipeleka mtume. Lakini lengo kubwa ni nini? Ani'budullah, yani watu waweze kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, wajtanibu taghut, na wajiepushe na kumwabudu sheitani. Wafanye ibada, sio ibada tu peke yake, lakini pia wajiepushe na taghut. Taghut ni nini? Taghut kullu ma yu'badu min dunillah, ni chochote kile ambacho kitakuwa kinaabudiwa kinyume na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio inaitwa taghut. Iwe ni hajaran, jiwe, iwe ni sanaman, ni sanamu, au iwe ni wathanan, iwe ni mzimu, chochote kitakachokuwa kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi hii inaitwa taghut. Ama kwa lugha nyingine, at-taghut huwa shaitan. Taghut ni shaitan, kwa sababu shaitani ndio anayeingiza watu katika ushirikina, ndio anayefanya kampeni kubwa duniani ya kuwafanya watu wasimwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tujue kwamba mitume wamekuja kupambana, kuja kuwaelekeza watu kumjua Allah na kumwabudu, lakini pia kupambana kuwafahamisha watu kuwa wasimfuate sheitani. Ndugu zangu, sheitani anafanya kazi kubwa sana. Kazi yake anayotaka yeye, mafanikio yake ni nini? Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Sheitani anataka kuwachukua watu Aende nao motoni, kwa sababu yeye tayari ashajua kwamba ni mtu wa motoni, kwa sababu Allah ameshambainishia kabisa na ashamtoa kwenye rehema zake, akamwambia ukhruj innaka la'in, toka wewe tayari umelaaniwa, inna alayka la'nati ila yaumiddin, na una laana yangu mpaka siku ya Kiyama. Na sababu kubwa ya kulaaniwa Ibilisi ni nini? Ni baada ya kukaidi amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amri gani? Ya kumsujudia Adam alayhi salam. Kitu kidogo sana, yani sio kwamba amekaidi amri ya kumsujudia Allah, amekaidi amri ya kumsujudia Adam, sijida ya heshima, sio ya kumwabudu. Baada ya Allah kumuumba Adam na akampa ilmu na akamshindanisha baina ya malaika, akawashinda malaika, Allah akawaonyesha malaika kwamba ana uwezo wa kumuumba kiumbe kingine kikawa na ilmu kushinda hao malaika wenyewe. Sasa msujudieni kwa kumpa heshima. Wakati huo Adam akawa ni bora kuliko malaika. Sasa hiki kilimkera sana Ibilisi. Ibilisi sheitan alipata kitu kwenye nafsi yake kwamba huyu kwa nini anizidi mimi kwa cheo, mimi nimsujudie kiumbe ambacho ninamuona tangu anaumbwa na mimi nimefanya ibada kwa miaka mingi. Kwa hiyo hapo ndipo ilipotokea baina ya Ibilisi na Allah ugomvi wa kukataa kumsujudia Adam. Na hii inaitwa hasad, kwa lugha nyingine inaitwa nini? Hasad. Hasad yani maana yake ni kuchukia mwenzako anapopata neema ya aina yoyote na kutamani neema ile iondoke. Hii inaitwa hasad. Na hapa ndo tunapata mafunzo kwamba jamani, aliyeanzisha gonjwa hili la hasad na mwalimu wake na shekhe wake ni nani? Iblis. Kwa yoyote atakayekuwa na tabia hii atakuwa anamfuata Ibilisi. Tabia ipi? Ya kuchukia neema za wenzako. Unapomwona mwenzako amepata nafasi, amepata cheo, ana mali, ana gari, ana nyumba, watoto wake wanafaulu kwenye mashule, wanaenda wanapasi, wanaenda sijui mpaka vyuo vikuu, basi we ukichukia tu, ukichukia basi jua wewe ni mfuasi wa Iblis, na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala tuepushe na sifa kama hizo. Kwa hiyo baada ya pale Ibilisi alivyotolewa kwenye rehma za Allah, Ibilisi aliapa. Aliapa akasemaje? Akamwambia, bima aghwaitani, ya Rabbi, kwa vile mimi umeshanitoa kwenye rehma zako, la aqudanna lahum siratakal mustaqim, na mimi nitasimama kwenye njia hii yako ya kwenda kwako wewe, nitasimama kwa kila njia, yani nihakikishe hawatokufikia wewe. Thumma laatiyannahum min baina aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim fala tajidu aktharahum shakirin. Yani nitahakikisha nitaenda mbele yao, nyuma yao, kuliani kwao, kushoto kwao, nihakikishe hutopata mtu atakaye kuabudu wewe. Hii ndio ahadi ya Iblis kumwambia Allah, fala tajidu aktharahum shakirin, hutowapata wengi watakao kuabudu. Sasa hii ahadi ni ya zamani sana, na Ibilisi alihakikisha, hakusema tu, alifanyia kazi, na kazi yenyewe ndio hapa sasa tunayapata majibu sasa hivi. Yalipatikana tangu zamani, lakini sasa ndio yanabainika sasa hivi. Je, nikiwauliza swali fupi ambalo alihitaji kujibiwa kwa hata dakika moja zisizidi. Je, sheitani amefanikiwa kupata watu au hajafanikiwa? Amefanikiwa? Tunakubali hivyo? Haya, sasa jibu ni hilo. Sasa kuna alofanikiwa katika kila kona, amewachukua watu. Lakini kubwa kabisa analolitaka sheitani ni watu wasimwabudu Allah. Wakiacha kumwabudu Allah, wamwabudu nani? Wamwabudu nani? Yeye. Wamwabudu yeye. Yeye ndio asimame badala ya Allah, kwa sababu ajua wakishaniabudu mimi wamekwisha hao. Na hiyo ndio kitu inaitwa shirki. Sasa hiyo inaitwa nini? Shirki. Kitu ambayo inaitwa shirki maana yake ni kuelekeza aina zote za ibada kwa asiyekuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hapa amepashikilia vizuri, maana yake huku kwingine anajua Watazini sawa, atawachota wazinifu, atawafanya wazini, atawapeleka mabaa, atawaingiza kwenye ushabiki wa mipira na nini, kama tunavyoona kundi kila siku laongezeka la washabiki wa mipira, eh? Yaani hili ni kundi, si kundi zuri, tusilifurahikie sana. Yaani wewe usijione kwamba una maendeleo sana ukiwa wewe ni mshabiki wa mipira. Yaani ni aina ya kukuvuta wewe, kwa sababu utafikia badala ya kumwabudu Allah na unaswali, kumbe unaiabudu timu. Hivi haijawahi kutokea mtu anayependa mpira, anayependa timu yake, mshabiki kindakindaki, anaswali huku anaiombea dua timu yake ishinde ndani ya swala? Hii haijatokea, eh? Watu wanafanya kunuti, eh? Iombea timu, au sio? Hii ni ibada tayari ushaigeuza, si burudani tena. Hii ni ibada. Ndio ile shetani anakuvuta polepole. Shetani hana haraka, yani hakuiti moja kwa moja ukamwabudu yeye msujudia, ana njia zake. Na ndio maana Allah akasema wala tattabi'u khutuwati shaitani, msifuate zile nyayo za shetani. Shetani anakuvuta kidogo kidogo. Hata kwenye kuzini hawezi shetani akakuchukua paka kupeleka kwa mwanamke, au akamchukua mwanamke akamleta mara moja kama kufumba na lazima kuna njia zitapitwa. Utamuona binti anapita, siku ya kwanza utampa salamu, siku ya pili utataka kujua anaishi wapi, siku ya tatu utaomba namba ya simu, siku ya nne mtapanga mahali mkutane, siku ya tano mtaanza kuweka ahadi, siku inaenda mpaka mwisho mnazoeana, ndio kinafanyika kitendo kibaya. Naudhu billahi min dhalika, Allah tuepushe nacho. Kwa hiyo na sehemu nyingine zozote, hata kwenye ushirikina, angalia Ibilisi alivyotaka kuingiza watu kwenye shirki, hakuwaingiza moja kwa moja. Shirki asili yake ilianza wakati wa Nabii Nuh alayhi salam. Ilianzaje? Ilianza baada ya wale watu wema kufa. Wale watu wema wa kile kijiji ambacho alikuwa anaishi Nuhu walikufa. Kulikuwa na watu wema, watu wanawapenda, wacha Mungu, mawalii, wakimwombea mtu dua inakubalika. Walikuwa watoaji, wanahuruma, wanasaidia watu. Wale watu wakafa mmoja mmoja mpaka wakamalizika katika kijiji. Sasa shetani pale akapata nafasi, akajifanya ni mshauri katika vikao vya wale watu kwamba jamani, mnakubali vipi hawa wazee wetu tunawaacha hivi hivi, hamna hata kumbukumbu ya aina yote. Je, kizazi kitakachokuja kitajua kama kulikuwa na watu kama hawa? Na usishangae ukauliza aliwaongelesha vipi. Shetani Allah amempa uwezo hata kugeuka binadamu akaja akazungumza na wewe. Shetani Mwenyezi Mungu amempa uwezo wa kugeuka hata upepo, hata nyoka, hata mbwa. Kwa hiyo usishangae kwamba amekuja akaongea nao vipi. Ana uwezo hata akaja hapa msikitini ana kilemba na kanzu na madevu akaongea maneno akawaingiza katika kundi lake, na nyinyi mkajua huyu ni shekhe. Huo uwezo huo Allah amempa shetani. Kwa wale watu wajinga wajinga ambao ndio wengi katika jamii wakamkubali Ibilisi. Kweli bwana, kweli bwana. Yawezekani tuache tu hivi hivi bwana, watu wetu bwana. Wakasema sasa tufanyeje? Sema aninsibu fi amakinihim ansaba. Zile sehemu ambazo walikuwa wanapenda kukaa, wekeni picha zao ili watu wakipita wawaombee dua na wawarehemu na wajue kwamba hapa palikuwa na mzee fulani na hapa mzee fulani na hapa mzee fulani. Watu wakaona sio vibaya, si tunaweka tu kumbukumbu tu. Wakaeka zile picha na nini, kizazi kile kikaja kikafa, kikaja kingine kikaondoka. Ni kama mfano hivi sisi tulivyokaa hapa ndugu zangu. Hivi baada ya miaka 100 hapa nani atakuwepo? Nani atakuwepo? Labda ustadhi wewe utakuwepo kwa sababu wewe umehifadhi Qur'an. Watu wa Qur'an hawafi haraka. Hata kama utakuwepo utakuwa una ukoje tuseme baada ya miaka 100? Sasa kile kizazi kikaondoka chote, sasa kikabaki kizazi kipya, kama tunavyosema sasa hivi kizazi kipya hakijui mambo yaliyotokea zamani ni nini. Akaja tena Ibilisi kwenye vikao, jamani, sasa mbona hawa watu mnawaacha hivi hivi? Si wenzenu mababu zenu waliopita walikuwa wakiomba kwenye haya masanamu shida zao. Kwa hiyo jamani, nendeni mkaombe.
Mimi haya nimeyaona, wazee wenu akawadanganya akawarubuni, watu wakaona ni sawa, watu wakaenda kwenye kuabudu sasa yale masanamu. Na kweli shetani amepewa miujiza ya kishetani. Kweli kuna baadhi ya watu waliingia kwenye mtihani, sio kwamba ni yale masanamu ndio amewasaidia, lakini wanaenda wanaomba wanafanikiwa. Mgonjwa anapelekwa pale anapona. Wewe utasemaje? Utasema kwamba inasaidia au haisaidii? Si ndio sasa hivi unaposema msiende kwa waganga, msiabudu mizimu, mtu anakuambia mbona watu wakienda wanafanikiwa, si ndio hivyo? Sasa ile ni mitihani ya kishetani. Kwa hiyo watu wakaona ni kweli jamani, japokuwa sio wote wamefanikiwa, lakini akifanikiwa mmoja katika 100 inakuwa ni ushahidi wa kishetani ule. Watu wakaanza kuabudu, wakaanza wakaitana mpaka kijiji kizima kikawa kinaabudu yale masanamu. Alafu wakiulizwa wasema wajadna abaana, sisi mababu zetu walikuwa wanafanya hivi. Ni kama sisi sasa hivi tunapoambiwa sala la ibada, swala la kuacha mizimu, mtu akwambia babu zetu walikuwa wanafanya hivi. Hivi wewe wamjua babu yako yupi ambaye alikuwa anafanya hivi? Ni hawa wajuzi, sio hawa mababu zetu wa zamani. Hatuwajui hao wa miaka 300, 400, 500 walikuwa wanaabudu vipi. Huwezi kutokea ushahidi wa kitu ambacho wewe hukuwepo. Lakini zayyana lahumu shaitanu a'malahum, shaitani amewatengenezea hoja za kiibilisi wakaabudu yale masanamu. Ndio chanzo cha shirki kuanza pale. Sasa ndio Allah subhanahu wa ta'ala akamtuma Nuhu alayhi salam. Mtume wa kwanza kutumwa kwenda kupinga shirki ni Nuhu alayhi salam. Akapambana nao, akawaonyesha haki, lakini wengi wao wakapinga kwa sababu ibilisi yuko juu ya kichwa. Kila wakielezewa hoja ya Allah na wao wanatoa hoja ya kiibilisi. Mwisho kabisa Nabii Nuhu miaka 950, ndugu zangu, anawaelimisha watu haya ni masanamu, la tadhuru wala tanfa, hayasaidii haya wala hayadhuru. Ni masanamu kweli yamesimama na yametengenezwa na watu, lakini bado watu wana akili kwamba haya, hii ndio miungu yetu. Mwisho Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia usipate tabu, hawa watu hawawezi kukusikiliza wewe. Miaka 950 mpaka Nuhu akafanya hasira, akawaombea gharka wale watu wake wote wakangamizwa isipokuwa wale waliomwamini, na ni wachache sana. Allah akaitaharisha ardhi yake, akawaondoa makafiri wote katika mgongo wa ardhi, akabaki Nuhu na wale waumini. Kizazi kipya kikaanza cha tauhidi. Nikikaendelea, Ibilisi hakuchoka, akaja tena sasa wale wale tena, akaanza kubadilisha kile kizazi kingine, hivyo hivyo kaja kizazi kingine, mpaka wakaja wakakutana na Nabii Ibrahim alayhi salam. Kazi ni ile ile ya kuabudu masanamu. Mwisho Ibrahimu kila akiwalingania, jamani, msiabudu hivyo, ya abati lima ta'budu al-asnam, kwa nini babangu unayaabudu masanamu haya? Baba anafanya hasira, naye akataka kumuua Ibrahimu, na kweli akafanyiwa mpango Ibrahimu kuuliwa kwa njia mbaya tena ya uadui wa kigaidi kabisa, ya kuchomwa moto. Kisa ni nini? Kuwaambia watu msiabudu masanamu. Na kosa kubwa alivunja yale masanamu yao. Angalia ile siku alipoyavunja yale masanamu, walikuwa wameondoka wameenda kwenye mambo yao huko ya matambiko, walivyorudi wakakuta masanamu yote yamevunjwa kasoro moja liko pale mbele, lile kubwa. Nabii Ibrahim akaliwekea shoka hapa. Sasa walivyokuja, masanamu ya miungu imeanguka jamani. Jamani, hapa leo hakulaliki, kutatokea gharka wa sijui nini. Wakauliza, nani kafa? Man faala hadha bi alihatina, nani amefanya hivi kwa miungu yetu? Wakasema hapa itakuwa ni Ibrahim, hakuna mtu, huyu ndo anayesema vibaya miungu yetu. Akaletwa Nabii Ibrahim pale mbele yao, akaanza kuulizwa maswali. A anta fa'alta hadha bi alihatina, we Ibrahimu, wewe ndio umefanya hivi kwa miungu yetu? Nabii Ibrahimu akawa anacheka, akawaambia is'al kabirahum, muulizeni huyu, is'alu kabirahum, muulizeni huyu mkubwa wao, huyu ndo mwenye siri ya hawa wenzake, huyu ndo amewapoteza wenzake. Sanamu tuliulize vipi? Wanamwambia Ibrahimu, wewe hujui kama huyu ni sanamu, hawezi kuzungumza.
Ibrahim akasema kumbe mna akili eh? Sasa hapo mwajua kama hile alizungumzi na halina akili, haliwezi kutetea wenzake, mnaliabudu vipi? Wakawa hawana hoja. Lakini Ibilisi akarudi akawapa akili ya kiibilisi, wakasema huyu harriquhu wansuru alihatakum, mkitaka salama mchomeni moto huyu aungue kabisa, ili miungu yenu ibaki kuwa hai. Wakaona hiyo ndio akili, wakampangia Nabii Ibrahim moto mkubwa. Angalia washirikina, ndugu zangu, washirikina sio watu wazuri, tunaishi nao tu, lakini hakuna watu wenye roho mbaya kama washirikina. Mshirikina ni mtu mbaya, hampendi mtu Muislamu mwenye tauhidi kabisa. Moto mkubwa sana. Wakaanza kumrusha katika lile dimbwi la moto, chuguu la moto kubwa kabisa, mlima wa moto. Ibrahimu wakati anarushwa kwenye moto ule, ghafla juu ya mbingu anakutana na Jibril. Jibril tunafahamu ni malaika mkubwa katika malaika wote, ndio mkubwa wao. Ana maumbile makubwa, ana nguvu. Jibril alikuwa na uwezo ule moto akafanya tu fu, ukazima mara moja. Au akamdaka Ibrahimu akamweka pembeni tu bila wasiwasi. Anakutana na Ibrahimu sasa anarushwa juu. Jibril anamwambia Ibrahimu, alaka bia haja? Vipi, una shida na mimi Ibrahimu, nikusaidie? Hali ngumu hii, unaanguka kwenye moto. Ibrahimu uko huko juu akamjibu Jibril. Ingekuwa ni wewe kwanza ungemjibu nini? Yaani kama ndio wewe sasa ungemjibu vipi? Kabla mimi sijamjibia Nabii Ibrahim. Yaani unaona jimoto kubwa lile kule, eh? Alafu sasa umepata kiumbe kikubwa kama hicho kinataka kikusaidie, wewe ungejibu nini? Eh? Si ungesema unasubiri nini tena? Eh? Wewe mfano tu unaota usiku unafukuzwa na jitu lataka likuchinje usiku, umelala usingizini, alafu kisu kiko hapa. Chataka kipite kisu ukashtuka usingizini, cha kwanza utasemaje? Usemaje? Alhamdulillah. Alhamdulillah, kumbe sijachinjwa. Hiyo si ndoto, hata ungechinjwa ingekuwa kweli. Hata ungechinjwa ingekuwa kweli. Ungekufa kweli. Lakini binadamu jinsi alivyokuwa dhaifu, yani hata ndoto yake anaiona ni kweli. Sasa ingekuwa live ungesemaje? Sasa Jibril anamuuliza Ibrahim alayhi salam. Ibrahimu majibu yake alimwambia, akamwambia inkana minka fala, kama ni wewe Jibril ndio unataka unisaidie mimi, mimi sitaki msaada wako. Jibril akashangaa sana. Wewe unajitegemea nini wewe Ibrahim sehemu kama hii? Akamjibu hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Hakusema neno lingine. Hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Hii kazi alionipa ni Allah. Huu moto ni wa Allah. Hawa watu ni wa Allah. Wewe Jibrili ni wa Allah. Huna uwezo wewe. Mimi nataka alokuumba wewe ndo anisaidie mimi. Sasa unaonaje hapo eti? Msaada wa Jibrili na wa Allah upi mkubwa zaidi? Eh? Lakini unakuta binadamu anaamini hirizi. Kijihirizi kidogo kiko huku kwa pani, mwenyewe anajiamini, mimi nimeaga kwetu bana. Mimi nimeaga, utaniambia nini wewe? Ukijihirizi kidogo tu hichi kinamtia kiburi mtu. Nabii Ibrahim kamkataa Jibrili. Alafu ukiulizwa sasa mimi najua mwenyewe ninachokitegemea, utaminywa. Kuna jamaa aliminywa, haja kubwa zilimtoka. Haja kubwa zilimtoka, wachawi walimkaba usiku na mairizi yake. Asubuhi haja kubwa zote zimetoka. Sunajidai umeaga kwenu. Umemwaga nani kwanza huko kwenu? Eh? Shehe, usipomtegemea Allah usijidai kama wewe utaokolewa na mwingine. Eh? Kwa hiyo wakati anashuka Nabii Ibrahimu anashuka sasa kwenye ule moto, Allah akateremsha amri moja tu, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim.
Akaupa amri ule moto wake alouumba, akauambia kuwa baridi na salama kwa huyo anayekuja Ibrahim. Unajua yale makuni yalikuwa mengine hayajaungua vizuri, ina maana kama asingeungua angechomwa na makuni, si ndio? Hata yale makuni hayajamchoma. Sasa hatujui moto ulimpokeaje Ibrahimu alayhi salam kwa amri ya nani? Ya Allah. Lakini sababu kubwa ya kufanyiwa Ibrahimu huu ugomvi huu, umeuona ugomvi huu ni mdogo eh? Sababu ni kupinga mizimu. Ni mizimu. Mizimu ni nini kwani? Jamani, tupo lakini. Unajua tukiongea mizimu wengine wanaogopa. Si mmeaga kwenu au mjaga? Kuna watu wanaogopa mizimu kweli kweli. Wewe ongea kila kitu lakini habari hiyo acha bwana. Kuna mzee mmoja alikuwa tuko kwenye darasa kama hivi naongelea mizimu, amenitolea macho hivi. Mwisho kaambia mzee unasemaje? Sasa wewe usini wewe mimi usiniulize habari hiyo. Anaogopa. Mizimu, watu wanaogopa mizimu. Shirki. Mizimu ni watu waliokufa zamani ndio wa mizimu, si ndio hivyo jamani? Sasa mtu ameshakufa zamani, wewe atakutisha kweli? Maiti amekufa sasa hivi hapo chini, anaweza akakufanya kitu? Sasa huyo wa miaka 100 ndio ataweza kukudhuru. Huyo sasa hivi hakufanyi kitu. Na ndio maana ukuta watu wanaogopa sana maiti. Watu wengi wana imani ya kuogopa watu waliokufa. Unakuta pata shida kidogo, wewe nenda kalimia makaburi ya wazee wenu huko. Wewe nenda kijijini huko. Nini? Wanaamini kwamba wale watu waliokufa wamekasirika, ndio maana tunapata shida huko. Hiyo ndio shirki sasa. Hiyo ndio shirki. Na hiyo ndio wametumwa mitume kuja kupambana nayo. Watu wasitie imani kwenye mizimu na masanamu na watu na binadamu, wawe na imani ya Allah mwingi wa rehma, mwenye nguvu, la taakhudhuhu sinatun wala naum, alhayyul qayyum, yuko hai daima milele, hafi, hajazaa wala hajazaliwa, walam yakul lahu kufuwan ahad, hana mfano na kiumbe mwingine. Yeye ndio ameizuia mbingu ikakaa bila nguzo, na yeye ndio ameiweka ardhi, na yeye ndio anaiteremsha mbingu kutoka mvua kutoka mbinguni, analeta jua mchana, usiku analeta giza. Yatlubuhu hathitha, anavibadilisha polepole kwa nidhamu nzuri sana. Sasa hivi usiku unaingia polepole, sasa hivi mchana unaingia polepole, unaenda nyumbani unarudi, kila kiumbe kinajua taratibu zake. Kuku pia anajua sasa hivi ni usiku niende nyumbani. Ukitoka jua anatoka, anajua sasa hivi kumekucha. Nidhamu kamili ameiweka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa leo binadamu anakuwaje, anakosa akili, amwabudu, amuombe asiyekuwa Allah, aende kwenye viumbe, aende kuabudu watu, aende kuabudu miti, aende kuabudu mawe. Ndugu zangu Waislamu watukufu, cha msingi kabisa tuelewe kwamba sisi tumeletwa kumwabudu Allah. Tukikosea kufanya hivyo, basi tutatumbukia kwenye kundi la sheitani, na sheitani anataka watu wake kwenda motoni, na amewatengenezea mpango mzuri wa shirki. Na tuelewe madhara ya shirki ni makubwa kabisa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna minal khasirin. Allah anasema tumekutuma wewe Muhammad pamoja, tumekuteremshia wahi wewe Muhammad pamoja na mitume wengine kabla yako. Ukifanya shirki wewe Muhammad, basi amali zako zote tutazifuta, tutaziharibu amali zako zote, na utakuwa miongoni mwa watu waliokuwa katika hasara. Kisha Allah akamaliza mwisho akasema, innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna, yoyote atakayemshirikisha Allah basi ajue siku ya kiyama kama hakutubia na akafa ni mshirikina, basi Allah atakuwa amemharamishia yeye kwenda peponi, wa ma'wahu nar. Ukiharamishiwa moto maana yake utaenda kwenye, ukiharamishiwa pepo maana yake unaingia motoni. Tunamwomba Allah tuepushe na moto. Ndugu zangu, aina za shirki ziko nyingi.
Kuomba dua asiyekuwa Allah ni shirki. Kufunga mahirizi ni shirki. Kuvaa mahirizi ni shirki. Kuabudu maiti, mizimu ni shirki. Kuchinja, kumchinjia asiyekuwa Allah, kenda kuchinjia sheitani au jini au kaburi au watu waliokufa au kumchinjia mzimu, hii ni shirki kubwa kabisa. Hizi ni aina za shirki ambazo zimetuzunguka sisi. Mtu akiumwa anaona haitoshi mpaka aende kwa mganga akapige ramli. Kupiga ramli ni shirki, ni kufru. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man ata arrafan au kahinan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Yoyote mwenye kumwendea mganga akaomba apigiwe ramli, akaambiwa maneno akayaamini, basi ameondokana au amemkufuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi ni Waislamu na sisi tunatakiwa tuwe na tauhidi na tunatakiwa tujiepushe na shirki na tuwafuate mitume na tumfuate mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sio kwamba tuache, yani tumfuate tu mtume, tunaigiza sunna zake, tunafunga Jumatatu na Alhamisi, lakini huku tunaenda kwenye ushirikina, bado tutakuwa hatujafanya kitu na amali zetu zote zitaharibika. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu habaa manthura. Ukiwa umeingia kwenye shirki ukafanya shirki, basi amali zote zitakwenda na upepo, zitakuwa kama upepo, hakuna kitu. Ndugu zangu Waislamu watukufu, yani ningeomba niishie hapa, na Allah subhanahu wa ta'ala ajalie haya maneno machache niliyoyazungumza yayatilie baraka na iwe ni sababu ya sisi kujiepusha na aina zote za shirki, na tuwe katika ibada tukufu ya tauhidi, kumwomba Allah atupe husnul khatima, atupe mwisho mwema, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yoyote atakayekuwa mwisho wa maneno yake ni la ilaha illa Allah ataingia peponi. La ilaha illa Allah ina maana yake, maana yake la maabudu bihaqqin illa Allah, hakuna anastahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa nani? Allah. Hiyo ndio maana la ilaha illa Allah. Ikiwa unaitamka hivyo na ukaiamini hivyo, basi ukifa na maneno haya insha Allahu taala itakuwa ni mtu wa peponi. Kwa hiyo tunamwomba Allah atupe maneno haya wakati wa kufa, na atupe kauli thabiti makaburini kwetu, na atufufue pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.